Ndugu zangu watu wa Sumve, muda umeenda. Mimi nitazungumza kwa uchache sana ili nimlete katibu mkuu wa chama chetu John Mnyika. Nyie watu wa Sumve hapa, toka uhuru hili jimbo haijawahi kuchagua mpinzani, si ndio? Kabisa. Tulikuwa na Ndasa bungeni. Mimi nikiwa mbunge wa Nyamagana pale Mwanza, Mheshimiwa Ndasa, nilikuwa namuitaga Uncle Ndasa. Tuko naye pale bungeni, alikuwa jamaa anapiga suspender, anapiga 10%, anapiga hapa juu. Msafi kabisa, mtu maridadi. Sasa nyie hapa, mimi pale Mwanza mjini mnakujaga yale magorofa yote, si mnapajua pale? Wale watu walinichagua mimi nikawa mbunge. Arusha mjini wakamchagua Lema, alikuwa hapa amezungumza hapa. Ubungo Dar es Salaam wakamchagua Mnyika. Nyie hapa Sumve toka uhuru mnachagua CCM tu. Hivi nyie ndio mna akili kuliko watu wa Mwanza pale? Yaani nyie ni wajanja kuliko pale Dar es Salaam Ubungo wanaochagua Chadema? Tuulizane tu. Wewe hapa ukitoka hiyo hospitali ya Sumve hapa, ukilemewa, ukizidiwa na ugonjwa, unaletwa Bugando rufaa, si ndio? Sasa wale madaktari bingwa wa Bugando wale wananichagua mimi Wenje wa Chadema kuwa mbunge. Wewe mgonjwa wao sasa. Wewe hutaki, unachagua CCM. Peoples. Sasa wewe mgonjwa na daktari, nani sasa, nani muelewa sasa? Sasa nyie watu wa Sumve bwana. Sasa angalieni hapa. Tumekuja hapa, barabara ni mbovu. Huko barabarani unakutana na watoto ndio wamegeuka kuwa makandarasi. Unakuta watoto wa shule yaani ndio wanakorea, wanafukia mashimo. Yaani watoto wenu ndio wamegeuka makandarasi kwa hizi barabara. Barabara ni mbovu, maji ni tabu, shule kuna changamoto, afya ina changamoto, lakini nyie mtu shida yenu, haki ya Mungu, mmeizoea shida mpaka imefika wakati nyie mnaamini kwamba hii hali ya maisha tulionayo hapa Sumve ndio standard ya dunia kote. Yaani hata Dubai watu wako hivi. Nyie mnaamini hivi. Peoples, yaani wewe hapa unaamini New York ni kama Sumve tu. Umeme unakatikaga, maji hakuna, mara barabara ni mbovu. Yaani unajua usipoenda maeneo mengi duniani unaweza kushawishika kuamini kwamba duniani kote ni kama kijijini kwenu. Kwa hiyo hapa huko hapa Sumve unaamini hata New York umeme unakatikaga. Tena sasa unakutana mtu wa CCM hapa amevaa kinguo cha CCM ni balozi. Anakuambia hata New York ni hivi hivi. Utafikiri aliendako juzi. Sasa bwana, nchi zote duniani zilibadilishwa kwa fikra. Fikra ya CCM hapa walipofika wamegota. Tukiwapa miaka mingine hata miaka 100 tutakaa hapa hapa. Hawana kitu kipya. Ndio maana sisi tumekuja kwenu. Na sisi hatutaki kuwa viongozi wa hatutaki favor, yani kwamba uwe kiongozi sisi tunataka tu haki. Mimi mwaka 2010 nimekuwa mbunge pale Nyamagana. Sio kwa sababu CCM ilipenda. Wananchi waliweka pressure kubwa, wakaandamana pale Mwanza. Watu ni wengi, polisi wakashindwa. Enzi hizo kuna mtu anaitwa Simon Sirro, ndiye aliyekuwa RPC wa Mwanza pale, wa mkoa huu. Alishindwa afanyeje? Nasikia anapiga simu anamwambia banae, watu ni wengi mno, siwezi nikawaumiza, ni wengi mno, imeshindikana, mtangazeni huyo dogo. Nikatangazwa nikawa mbunge pale Mwanza. Ni kwa sababu ya wananchi. Zipo nchi duniani hapa, jirani zetu tu Kenya hapa. Kenya ukishinda udiwani au ubunge watakutangaza hata usipoandamana, hata usipoenda kwenye kituo na watu wako. As long as umeshinda, watakupa ushindi wako na haki yako. Huku kwetu haki ya Mungu, CCM wanaiba mpaka eti mpaka kura ya kitongoji kweli? Kitongoji. Yaani hata kitongoji. Na kama kweli nyie CCM mnasema kwamba nyie mnakubalika nchi hii, si mlete tume huru ya uchaguzi basi. Ili basi tuende wananchi waamue kama nyie ndo mnapendeka. Kuweni na vipimo. Sasa wewe unapendwa ni kama vile unaenda kwenye bondia mnaenda kupigana. Wewe unayepigana naye wewe umemfunga. Yaani polisi wanamfunga, wewe mfunge. Alafu wewe unamdunda tu. Sasa wewe utajuaje una nguvu? Acha hii ngoma iwe fair. Na nyie polisi acheni CCM tuwagonge. Yaani nyie mkiwaachia sisi tunawagonga. Sasa nyie peoples, sasa tunasema no reforms no election. Wewe Si juzi hapa, unajua kuna watu wa CCM hapo wanamkwara sana na propaganda. Wanasema wamebadilisha mwaka jana jina la tume, sasa inaitwa Tume Huru ya nini? Ya Uchaguzi. Mtu wa kawaida wa hapa akisikia tu hilo jina huru anasema hawa watu wa Chadema ni wasumbufu tu, tume ni huru. Hakuna uhuru wowote kwenye hiyo tume, ni jina tu. Hakuna kilichobadilika. Rais anateua kila mtu kwenye hiyo tume, kila mtu. Leo mpaka wamebadilisha kwenye hizo sheria, wanasema kwamba kwenye sheria inasema kwamba msimamizi wa uchaguzi kwenye kituo atampa wakala wa Chadema fomu au wa chama chochote ile fomu ya matokeo nakala, kama itakuwepo. Sio kwamba lazima upewe, kama nini. Sasa mwalimu na walimu siku hizi ndio wamekuwa watu wa ajabu sana. Yaani mwalimu mwenyewe mshahara hana, ni mdogo. Alafu mwalimu eti mpaka eti unakuta walimu nchi nzima eti wanachanga pesa ya kumchukulia rais form. Mshahara wenyewe wewe hauna. Hii pesa unaochanga hapa ya kumchukulia rais form, mara unaenda kuibia kura za watu wa Chadema kwenye kituo. Hii ni nini sasa? Ndio maana moja ya vitu tunavyodai, tunahitaji wasimamizi kwenye uchaguzi wasiwe wakurugenzi wa halmashauri na hao watendaji wa kata. Hatuwataki hao. Tume Huru ya Uchaguzi iwe na waajiri wake, wafanyakazi wake toka juu mpaka chini. Leo wameweka sheria inasema kwamba sio lazima mkurugenzi asimamie, lakini kisheria sasa wana uwezo wa kuteua mtumishi yeyote mwandamizi kwenye serikali awe asimamie uchaguzi. Manake wanao uwezo wa kumchukua hata DSO, yani mkuu wa usalama anayesimamia usalama, mkuu wa usalama wa taifa kwenye wilaya anaweza si ni mtumishi mwandamizi. Kwa sababu kwenye hicho kipengele cha mtumishi yeyote mwandamizi hawajaweka demarcation, hawajaweka mpaka kwamba ni nani na nani na nani na nani. Kwa wanaweza kumchukua DSO wa Misungwi wakamleta hapa kuja kusimamia uchaguzi. Si ndio twafa kabisa? Sasa miaka yote hii wanaiba uchaguzi. Samuel, hapa tuna vijiji vingapi? 61. Chadema tulitangazwa vingapi? Vinne kati ya 61. Sasa imagine 61 sisi tutapewa vinne. Hivi ni kwamba wananchi nyinyi ndio mmetukataa au wanaiba, wanapora? Sasa kama tunaibiwa kila siku na sisi tunaenda tu. Yaani wewe unaenda unapigwa, alafu anakudanganya tu njoo tu. Unajua kile kirungu ulichokupiga nacho juzi, sasa hivi ilivunjika, unaenda unapigwa tena ngeng. Anakupiga sasa na anakudanganya tena, kipindi hiki bwana mimi nimekuwa mtu mstaarabu, sipendi tena ugomvi, wewe njoo tu. Unaenda nakupiga na shoka. Alafu kesho yake unataka kurudi tena, sio utakuwa pumbavu. Sasa sisi tukishiriki uchaguzi kwa mazingira kama haya na tumefanyiwa haya mambo yote na tunaona na tukajipeleka tena, sasa wakulaumiwa ni nani? Ndio maana tunasema kabisa kabisa kwa dhati, tunahitaji nchi yetu tuwe na tume huru ya uchaguzi, turekebishe mifumo ya kiuchaguzi ili mtu anayechaguliwa achaguliwe kwa haki, na haki huinua taifa. Asanteni sana. Katibu Mkuu.